Jamani akina mama, hebu join hapa kudiscuss. Nimechoka kuwaza peke yangu. Hivi kwa nini ikitokea unamheshimu mwanaume, unamjali, unamsikiliza, anakuona wewe kama akili zinaingia na kutoka, yaani anakuona wewe kama mweu? Hivi mmegundua wanaume wote ambaye ulimpa heshima na kumheshimu na kumthamini, ndio huyo mwanaume anakuja kukufanyia vitu ambavyo hauwezi kutarajia kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Hebu njoeni hapa. Mimi imefika muda nawaambia watu live. Imefika muda wanaume wa kuheshimiwa, kusikiliza, kuheshimu. Jamani, walishakufa enzi za mababu zetu. Sisi hao wanaume tuliokuwepo nao wanataka shengesha. Wanataka nishengesha. Yaani ukimtikisa huyo anageuka anaanza kukuheshimu wewe, ndipo nawe unaleta heshima. Lakini wewe ukifika kwa huyo mwanaume ukaonesha wewe mnyenyekevu, wewe mwanamke mstaarabu, mcha Mungu, ndugu yangu anakuona wewe kama zinaingia zinakutoka, anakuona wewe ndio za mwamwa. Yaani anakuchukulia wewe upo upo kama vile utongozwi, anakuona wewe kama wanaume wengine waoni, anakuona wewe kama kibu. Yaani mwanaume ukimheshimu mwanaume wa sasa hivi ndo anakuona wewe akili zako hazina akili. Hivi mmegundua hivyo? Ndio maana mimi imefika tu anawaambia wanaume wa sasa hivi jamani wanataka shengesha. Mimi ndio nawaambia wanataka shengesha. Wanawake tafuteni hela. Tafuteni hela. Yaani unamshengeshea mpaka yeye amue kutulia, afu ndo nawe utulie. Mimi ndio nakupasha leo. Nakupa makavu live, waangalie wanawake ambao wametokea kuwaheshimu wanaume zao na kuwatii. Shogangu mwanaume akitoka tena apiti na sketi. Akikuona wewe tena umetulia, yeye ndo anaona mama umalaya anaufungulia mpaka unachanganyikiwa. Mpaka unapata pressure zinapishana, hii inapanda nyingine inashuka. Ndugu yangu sukari inakotokea nakwambia mapigo ya moyo yanavodunda. Lakini wakikutana na wanawake wenye mashengesha, wanatuliza na wao. Wao ndio wanatuliza kende. Alafu ndio naye mwanamke, haya sasa kumbe umetulia tunakaa. Lakini ukiamua ukaa unamsikiliza mwanaume wanaume si wana matatizo gani? Sasa nisikilizeni jamani, imefika muda wanawake, tafuteni hela, pambaneni na wanayepambana. Vile vile pigana na anayekupiga. Hao wana sasa hivi hawaitaki heshima bwana. Hawaitaki. Tena ukimheshimu anakuona wewe kama mwehu.